Naibu Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Ndalianaga amewataka Watanzania kuchukua tahadhari ya kuandaa miundombinu imara ya kujikinga na maafa yatokanayo na mvua zinazoendelea kunyesha kwa baadhi ya mikoa hapa nchini, mvua ambazo zinasababisha mafuriko, kuharibika kwa miundombinu, madhara ya kiafya, kiuchumi, kijamii na upotevu wa mali.
Mikoa na halmashauri iandae mipango ya utekelezaji katika maeneo yao kwa kuzingatia mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino, ambao mpango huu pia ulizinduliwa na Naibu Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba mvua kama zikiwa nyingi tunasema zinaweza kuleta madhara, lakini tuhakikishe pia kwamba tunazitumia mvua hizi kwa shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo, uandaaji wa mabwawa na malambo kwa ajili ya kuvuna maji.
Wito huo ameutoa katika ukumbi wa manispaa ya Songea wakati anatoa maelekezo kwa viongozi na watendaji wa idara mbalimbali za serikali na kamati za usimamizi wa maafa ya mkoa wa Ruvuma.
Hilo ni bonde linalopita maji. Tusipoweka hatua za makusudi, pengine kujenga mitaro ya kupitisha maji, madarasa yale yanaweza yakabomoka. Kwa lazima kila mtaalamu kwenye eneo lake achukue hatua za makusudi kuhakikisha anafanya kazi kwa bidii, hasa eneo hili la maafa. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, sisi tutaendelea kutoa elimu, kuhamasishana, na kama jambo hili la maafa lilikuwa linaonekana ni jambo kidogo lipo kwenye mengineo, sasa tunataka tulilete liwe ni ajenda ambayo kila mtu atazungumza na tutajiandaa mapema. Kwa kufanya hivyo, tutapunguza muda mwingi wa kuhangaika ikiwa maafa yametokea.
Lengo la kikao hicho ni kueleza jitihada zinazofanywa na serikali za kuzuia na kukabiliana na maafa.
Lakini idara na taasisi zinazohusika na mazingira na miundombinu zihakikishe barabara zinapitika wakati wote, mitaro na makalvati yanaimarishwa na kusafishwa. Vile vile sekta za maji, umeme na mawasiliano ziweke mipango kuzuia madhara na kuhakikisha uharibifu katika huduma hizo unapewa ufumbuzi wa mapema. Bahati nzuri wataalamu kutoka maeneo haya yote mmejitambulisha, mpo. Kwa hiyo kila mmoja awajibike kwenye eneo lake, lakini tutoe taarifa haraka kwa mamlaka husika inapotokea maafa katika maeneo yetu.
Naibu Waziri Ndalianaga amesema matukio ya maafa yanayotokea yanasababisha madhara katika ngazi ya jamii, ambapo serikali za vijiji, mitaa, miji na majiji yanawajibika katika kukabiliana na maafa. Aidha, hatua za kuzuia madhara yatokanayo na maafa zinatekelezwa zaidi na viongozi na wataalam kwa kushirikiana na wadau na wananchi katika maeneo hayo. Geofrey Nilahi, Songea.